Katika kuadhimisha miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein amesema wataendelea kuimarisha miundombinu katika uwanja wa ndege wa Pemba. Akizungumza kuhusiana na kukamilika kwa mradi wa uwekaji taa za kuongozea ndege na kuwezesha ndege kutua wakati wote katika kiwanja hicho, Dkt. Shein amesema hiyo ni sehemu ya juhudi za serikali katika kuimarisha miundombinu ya kiuchumi. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Wa uzinduzi wa mradi huo katika kiwanja cha ndege cha Pemba nje kidogo ya mji wa Chake Chake, Dr. Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kujizatiti katika kuimarisha kiwanja hicho hadi kufikia kiwango cha kimataifa.
Vile vile kuhakikisha tupata jenereta jipya la umeme, tunaweka miundombinu mingine ya umeme, kwa mfano transformer na vitu vingine, ili uwanja huu ukidhi viwango vya kimataifa.
Amesema hatua nyingine ambayo inafuata sasa ni kujenga jengo jipya la abiria na kuongeza urefu wa njia ya kurukia na kutua ndege kutoka kilomita 1.5 hadi kufikia kilomita 2.5. Amesema utekelezaji wa kazi hizo utaanza si muda mrefu kwa kuwa serikali imo katika hatua nzuri ya mazungumzo na Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kugharimu kazi hiyo. Hata hivyo, amesema ukamilishaji huo wa mradi utaweza kuongeza utoaji wa huduma kwa watalii ambao wengi wao wamekuwa wakitembelea kisiwa cha Pemba. Naye naibu waziri miundombinu na mawasiliano Issa Haji Gavu ametoa wito kwa wananchi kuthamini jitihada hizo za serikali kwa kulinda miundombinu ya uwanja huo.
Yao kuilinda miundombinu ya mradi huu ili uendelee kubaki kwa muda mrefu kwa matumizi ya faida yetu sote.
Mimi ni Kulthum Ali wa TBC.